Vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu, kama ilivyokuwa kawaida chaneli hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Tupo hapa bwana na Mama Haventish. Vipi bwana hali yako?
Safi mambo.
Mama, wewe unatupa kidogo ushauri kwenye mambo ya ndoa, mahusiano, urafiki, urafiki wa kinafiki, urafiki wa kweli, kusaidiana, kutengana, kuchukia, kuroga.
Kuloga hapo pambe, kwenye kuloga pambe sana.
Ila leo tumekuja na jambo moja, tutaki tuongelee sana mambo ya kichawi. Nataka tuongelee kwenye mambo ya kuachana. Hivi mkiachana na yule mliyeachana unachukuliaje kwamba ni adui, ni rafiki, ni mtu ambaye itakuwa wewe jirani, au mkiachana na mtu kwanza inatakiwa iweje weje?
Mbona wengine wanaachana kibosi tu, ila kwa mtu ambaye usiomwelewa na kichwa chako kimejaa wadudu, wewe unajua kwamba kuachana ni vicha. Lakini kuna watu ambao wanaachana kabisa kibosi, sawa? Mwanaume kapata tatizo huko, mwanamke anaenda. Umeona? Yaani ile mwingine anafikiria da, wameachana lakini upendo nini bado upo. Umeona, mwanaume kapata tatizo anaenda, mwanamke kapata tatizo pia anaenda. Lakini wao wanataka kuachana mpaka serikali iingilie. Hao ni ushamba. Sijui umeelewa? Mapenzi yalazimishi bwana. Unaambia ukiachwa achika. Sijui umeelewa?
Inakuwaje pale anayetaka kukuacha wewe bado unampenda, bado unamng'ang'ania?
Riziki imeisha sasa uning'ang'ania hiyo vipi? Hiyo ndio inaitwa king'ang'anizi. Hiyo inaitwa ruba. Wewe huna wanawake wengine huko? Wanawake si unao?
Unakuta nimeshaoa na kuola.
Pengine wewe una wanawake, mimi pengine bi mdogo au mimi pengine bi watatu, sijui bi wa mwisho, sijui bibi wa nne. Haya, wewe unachong'ang'ania mimi kitu gani? Umegundua nini kwenye mwili wangu? Ukichimba unachimba almasi au unachimba dhahabu? Tukiachana tuachane kibosi, sio mpaka serikali iingilie kati. Mimi nimesema baba, kuanzia leo mimi na yeye naona tumeshindwana. Riziki imeishia hapa. Nipe talaka yangu nikapumzike kwetu. Sasa wewe utake kunipa talaka, unaning'ang'ania vipi babu? Tumezaliwa wote tumbo moja.
Mwingine anaona kwamba lakini mmeshazaa wale watoto inatakiwa mtuze pamoja.
Kuzaa sio tatizo babu, anazaa kuku. Na baadaye tena kuku vifaranga vile vinakuwa na maisha yake. Kuzaa sio tatizo baba. Kwani dunia yote hii watu walozaa hawajaachana? Je, mimi nikifa utang'ang'ania twende wote tukazikwe? Hayo mapenzi ya kishamba bwana. Kuzaa sio tatizo. Sawa, mimi nimekaa na wewe, pengine matendo yako mimi sijaelewa, nimeamua tu nijibumuzishe zangu, nirudi zangu nyumbani, basi. Hilo swala sijui kuzaa nini, hilo sio tatizo. Kama watoto taendelea kuwaona basi. Sasa hiki kinachokufanya usinipe talaka yangu kitu gani? Unaning'ang'ania, unang'ang'ania nini? Au pengine mwenzangu na mambo yako ya kishirikina, pengine unatembelea nyota yangu. Hapo mwenzangu inabidi tuangalie kwa umakini. Inabidi tuangalie kiumakini. Maana wewe ukiona baba mtu anamng'ang'ania mwanamke, bwana nipe talaka yangu, wewe hutaki. Pengine hapo kuna mambo chini ya kapeti bwana. Kuna mambo pengine chini ya kapeti sisi hatuwezi tukajua. Kitu gani?
Kuna ile labda mnakuwa mna vitu mlipeana, labda hamkufikia level ya ndoa, au hata kama mlifikia level ya ndoa, lakini kuna vitu vile unajua kwenye mapenzi kuna vizawadi zawadi vile. Mtu mkiachana naye inatakiwa mrudishiane au inakuwaje?
Yaani mimi kwanza swala la kurudishiana hakuna. Na nikikurudishia ujue mimi naenda kukuroga. Haki ya Mungu. Yaani wewe miaka yote mimi ulonitumia. Mimi mbona sikusema ndugu yangu nirudishie ujana wangu? Umenitumia wewe miaka pilikichi, leo umenunulia nyumba. Unataka unipokonye. Hivyo wewe baba utakuwa mzima kweli? Itakuwa kichwani zina chaji. Na pengine baba mtu na akili yako. Maana hivyo vitu anafanyaga wauni bwana. Wauni wote tunasemaga sio watu wazuri. Kakununulia kikacha cha mkononi, kashavuta bange lake akuelewi. Mimi siku bwana ilimtokea mdogo wangu. Hapa hapa unaponioji ilitokea hapa hapa. Kuna mama huyo anakuambia hivyo siku kimoja atakwambia. Ilikuwa siku ya sikukuu bwana akampa kikacha mwanamke. Upo kafika hapa tukatukuta tuna raha zetu, tunakunywa Serengeti Light, tunamwagilia moyo. Bwana akaona wivu, kumbe mtu alomonea wivu alikuwa kaka yetu. Kilichotokea mwenzangu, naomba kashangu. Kavuliwa mdogo wangu hivi mpaka aibu.
Acha hizo shanga shanga.
Chabuku. Kile kikasha kile cha shanga kile chabuku. Upo kavuliwa watu kibao. Nikasema yeye yenyewe kumbe wanaume wengine bado wenyewe hawajaelimika duniani. Kumbe kusoma sio kuelimika. Unaweza ukasoma ukawa na kazi kubwa ukaheshimika, kumbe ubongo wako kichwa kikubwa ubongo amendi. Kamnyang'anya. Sasa haya, leo mimi umenizalisha watoto wanne, wawili, sijui watatu, mmoja. Umeninunulia nyumba. Haya leo unakuja kunyang'anya, mimi nimekuwa wala. Maana nimezaa na wewe. Je, hata hao watoto watakuja kukuchukuliaje baadaye?
Kwamba baba yangu kamnunulia nyumba mama alafu kampokonya. Huo ni ushamba wa hali ya juu. Kwa hiyo unahisi kwamba tunavokatana ile nyumba nitakuja kuingiza bebi mwingine?
Si hata hivyo wanawake wengine.
Eh? Unajikaza. Ile ni zawadi ukishampa mtu ndo ule ule mwimbo. Jamani noma na iwe. Kanunua gari kampa demu alivyoachana kampokonya. Alele alele alele. Ndo anatukuta Tanzania yetu. Eh? Ndo mambo kama hayo hapo. Ukimnunulia bwana mnunulie hiyo zawadi mama watoto wako. Eh? Hata kama kwa mimi mpenzi jamani umenizawadia smartphone, tunaachana unipokonye. Bwana hiyo vita yake. Ah, ije wale zimamoto wale. Wanaitwaje wale?
FFU.
Zima wale wanavaa nguo gani? CD4 wale. Wale wanavaa nguo nyeupe.
Nyekundu.
Nyekundu wale CD4 wale wanafanya na wanaziba hivi mivyuma eh? Na wapenda wale maskari hatari mwenzio.
Kwa nini?
We wakija hata wewe uwe bondia kiasi gani, wale hawana umbambamba wakiwa kwenye harakati zao. Eh?
Hata kwa bondia mtu unayepiga kabisa.
Hii we wakija kwanza wale wanakuja wengi kaa kumbi kumbi na midude yao wamevaa hivi ti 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 wanakuja. Mimi ununulia simu unipokonye. Ah, wewe ama zako ama zangu. Utachimbika bila jembe. Sio kweli. Eh? Na mimi nina haki zangu, huwezi wewe ukanyang'anya nyumba ambayo wewe umenunulia tukiwa kwenye aba letu na nimezaa na wewe. Je, unaweza kunirudishia usichana wangu uliotumia? Sikutaki basi tuachane kiamani, tumezaa. Kesho na kesho kutwa uje uangalie watoto, kwani kuachana vita?
Jamani ondokeni kwanza.
Eh? Kuachana vita? Tena majirani wakiniona ninaojiwa wanapata chuki binafsi. Baba mtaani kwetu kama unavyowaona. Eh? Mama Vintishi tu mimi kujiwa na kamera, roho zinawauma tena. Mnajazana nini? Hamjai kuona kamera? Huo ushamba jamani. Hamjai kuona kamera mnatupigia kelele. Kitu gani? Mnataka tu mimi niwachambege kila siku. Hebu kwa ndegeni kule, msituchoshe. Kwa ndo hivyo baba. Mimi nimeshamwambia baba Vintishi kiki nilizi kimeisha. Yaani hata kijiko unipokonyi. Kijiko unipokonyi. Mimi nilishaimwezea kukodishwa mimi.
We.
Watu walikuwa wanaachana, baba hataki kutoa neti. Neti ile ya chuma ile ya pembe nne sijui 25,000 ile.
Neti.
Neti, unaongea nini? Kamkuta dada watu pole eti tumechangiana hela. Baba hataki kutoa neti. Nikasema tulia, una shilingi ngapi? Shogangu nakupa 15,000. Nikamwambia hata 15,000 nipe na smart mbili, nipe sungula. Tukanywa, unaambia ndugu yangu tumeenda kule. Bwana kaganda mlangoni, bwana mwenyewe kumbe nilikuwa na mudu kao mwembamba yake. Nilikuwa na mudu kinyama nyama. Basi unaamba nikashika vile, unajua smart, ukijua smart bwana. Ah, wale kwamba smart jini sio mchezo. Lile kinywaji kile kimenuiwa sio kile. Alotengeneza alikuwa uchi. Kudadadeki nimemshikilia ule baba, ile neti tulivyofungunywa ile michuma. Neti yenyewe tumerudi nayo hata kuifunga sasa tunaweza. Maana tulishaiharibu. Kudadadeki. Kikosi cha roho mbaya kishatimba. Shapiga luko zangu kichwani zinachemka, ndivyo sivyo? Siniambie eti mtu tu, yani kwanza mimi naonaga watu ni washamba. Afu unakuta jitu lina heshima yake na wazifa yake, unajizalilisha kwa kitu kidogo. Eh? Pengine mtu anamiliki migari, mijumba, tunakuja kumpokonya tena mama wa watoto wako. Ah, isewe baba kiboko, nimekupigia saluti. Aha, sijui niongee kilugha cha kwetu kwanza unielewe. Hapana, kwa kweli usimfanyie hivyo bwana mzazi mwenzio. Tutakuchukia alafu unashusha CV zako mjini. Una CV kubwa unashusha. Toa talaka, mwachie nyumba, maisha yaendelee. Usituchoshe tusichoshane. Kitu gani?
Lakini wewe unaona sawa kweli? Yani mimi nyumba nijenge, nimekupa wewe afu wewe uje tena ulete mwanaume mwingine ndani ya nyumba yangu.
Kwani wewe baba ulivyojengea nyumba ulitegemea kwamba mimi na wewe tuishi milele?
Sasa ndio nyumba ndio inasababisha tuishi milele.
Tuishi milele vipi? Wewe umeandikiwa kwamba kikili mpaka kifo. Unataka tuishi tufanane sura? Jamani, hebu nyie baba kwanza mnapotoaga zawadi mjifikiriege. Hivi zawadi ninayotoa inakuwaje? Maana kuna yes na no. Yeah, no tayari shakita. Ile unaachia, kwani umetumia vingapi? Yaani mwanaume mzima kabisa, mke wako kabisa umefunga ndoa, watoto wawili, unaenda unamnyang'anya nyumba.
Wewe unaona sawa, yani mimi nimekununulia gari afu kesho kutwa na kuona upo na kijamaa kipo kwenye gari langu nililonunua mimi.
Hiyo kawaida babu, hiyo ajali kazini. Sijui umeelewa? Hiyo ni kawaida. Sasa wewe ume nini? Huo ndo matumizi mabaya ya moyo.
Hayo matumizi mabaya ya moyo. Kutokana wewe mimi kama sikupendi tena, wewe unang'ang'ania tena nikupendi. Riziki ishaisha. Acha wengine wajiweke jamani. Sasa haya matumizi mabaya ya moyo kung'ang'aniana. Eti wewe unachowaza kwamba ile nyumba leo Mavintisha ataenda kukaa tena na mtu mwingine. Kubali matokeo jamani, eh?
Au unaweza ukaiuza ukaanza kula zako bata, si nimekukabidhi.
Hiyo sasa wewe haikuhusu. Ile ni zawadi tayari wewe ushanipatia. Sijui umeelewa? Kwa hiyo wewe la mbele usishangae wala usiumie. Yaani unafanya kama umezika mtu vile alafu umeflash. Umeona? Kwa hiyo wewe unavyosema kwamba ile nyumba huyu mwanamke anitaki, ile nyumba leo. Kumbe nishagundua. Kwa hiyo kumbe hutaki kunipa talaka ukihofia ile nyumba.
Ndio lengo hata hivyo.
Hiyo ndo point mimi nilivyoijua. Kwa hiyo kumbe baba hutaki kunipa talaka, unategemea ile nyumba kwamba nini? Inakuwaje? Awe talaka utatoa na nyumba inabaki. Na shoga yangu kama unaona vipi mtafute huyu mwandishi wa habari nikupeleke Chalinze, wasilete umbambamba babu.
Sasa unaweza kukutana na jamaa mwingine naye ni mchawi kama wewe mwenyewe. Yaani kama unaloga naye analoga vile vile.
Sio kweli babu, mambo kuzidiana. Kuna watu tumewapeleka na mpaka sasa hivi saluti babu. Huyo mtu labda awe kajiunga na chama ile ya hivi. Ya hivi. Tunakaa hivi. Hii Chadema.
Hiyo sio. Hiyo wale ni au ni Chadema wale wachawi.
La muda huyo mtu asologeka labda awe na chata ya hivi.
Wale wachawi.
Lakini kama kaenda kwa babu kama tunavyoenda sisi, kitu gani? Huyo mwenye talaka anatoa kwa hiari yake na msamaha juu na nyumba na nani na hela kuanzia maisha anakupa. Kwanza sasa hivi mkiachana lazima hela kuanzia maisha akupe babu. Sio mnaachana kiasala sala. He? Tunijenge nyumba unipokonye. Wewe unanijua unanisikia. Naloga ukoo wenu wote. Sinilete mbambamba mjini. Wewe ulivyonitumia umenikuta chuchu kwanzi. Mpaka sasa hivi ukitaka lisimame nipige deki. Leo unipokonye nyumba, we hata kibiliti. Unaongea we baba we.
Kwa nini sasa wewe kama mtu humtaki vitu vyake tena ung'ang'anie? Si umwachie vitu vyake?
Awe sio kweli. Unavyoongea hivyo baba, kwanza unawakosea kina mama wote. Sijui umeelewa na wewe umezaliwa na mwanamke, tulia.
Wewe si humtaki? Wewe si humtaki?
Tulia. Sasa ndio sikutaki. Sasa wewe unavyosema kwamba nikuache vitu vyote, wewe mbona umenitumia kwa miaka yote hiyo? Tunafidiana jamani. Na vile vile mimi kipindi tupo mimi na wewe sijakwambia kwamba nunulie nyumba au nunulie gari, lakini huba langu likaona huyu mzazi mwenzangu kaniletea hata zawadi. Alafu kwanza ukumbuke mimi nishakuzalia. Kama nimekuzalia ile nimekupa utajiri wewe watoto wako hao. Leo wewe kuniachia kwa kijumba kitu gani wakati mimi nakufa naiacha tu. Pambo tu la dunia. Unakuja unadai nyumba. Hivi unashindwa kuniachia nyumba nikae na watoto? Huo ni ushamba. Yaani huo ushamba toleo la mwisho. Limbukeni toleo la mwisho. Yaani unaweza ukawa mkubwa kumbe akili yako imeegemea upande mmoja. Akili inabidi cheze cheze kama hivi. Huku ingie huku ingie. Sasa wewe akili yako baba imeganda upande mmoja. Ufikiri la kesho. Mwache nyumba mama watu akae na watoto zake, maisha yaende.
Sawa, yani mimi naweza nikaamua bwana labda toka kwenye nyumba yangu, lakini naenda kukupangia mimi, naendelea labda kutuza watoto wale, naendelea kukutuza wewe. Basi sasa kama nataka niendelee kukutuza huku nimekuacha kwa ajili ya matuzo ya watoto, mimi naenda kukupangia nyumba sehemu nyingine. Ile nyumba yangu mimi niacheni na biashara yangu nyingine, kwani si ni yangu na wewe si ni wangu? Haina shida.
Yeah.
Naenda kukupangia na kodi nalipa mwenyewe.
Nyumba si yangu, we si wangu. Kumbuka hapo mimi nadai talaka, unipe talaka.
Wale watoto si ni wangu mimi.
Ile nyumba sasa ile sio mali yako jamani, si ulinipa kipindi tupo kwenye huba zito?
Talaka nakupa lakini nyumba niachie.
Wewe si ulinipa mwenyewe kwa mapenzi yako, ni zawadi. Sasa inakuwaje unipokonye? Huo ni ushamba. Ushamba, limbukeni toleo la mwisho. Niachie nyumba maisha yaendelee. Unipangie nini sasa kwa mfano? Unipangie ugundue nini sasa?
Wewe unataka sehemu ya kuishi watoto, mimi nakupa, lakini sitaki kwenye ile nyumba niliyokupa mwanzo, labda nibadilishe.
Kwani hata ningetaka kuishi sinarudi kwetu naishi na watoto. Ila ile nyumba ni ya kwangu, umenipa mwenyewe kwa mapenzi yako. Kwa nini nikurudishie? Au kipindi unanunulia nyumba kujua kwamba mbele kuna tukio baya litakakuja. Hamwezi mkaishi milele bwana. Sijui umeelewa? Hamwezi mkaishi milele. Kuachana kupo. Sawa, na ukiacha achika, tusing'ang'aniane kama ruba. Maana ruba akikuingia nke, akung'ang'ania yule mpaka akitoka ujue na anatoka na ngozi yako au damu itoke. Ya kazi gani jamani? Baba unajiamini mjini unapata hata mapiskali wengine huko.
Au mapaskali una wengine huko. Mwache mtoto watu afanye maisha yake. Kashakuzalia, sema Mungu asante, mwache kibanda chake iko anze maisha na watoto wake. Na mpe talaka. Sio vizuri kung'ang'aniana. Kwani mmekula nini? Mmekula nini? Mmekula nazili nyinyi wote moja?
Yamini.
Mmechanjiana damu nyinyi?
Kuna ile inaitwa Yamini.
Naamini wazee wetu wanasema hazna. Kama mmekula hazina kwamba mkiachana mmoja anakufa, tuweke wazi ili sie tena mashaladu tusizidi kukausha mate. Ne, maana mnatupa wakati mgumu, tuwaze lipi sasa hapa tulipo? Mnatufanya tena vichwa viumie, tusifanyie yetu tena tufikirie majambo yenu. Kitu gani?
Kwa nini wa Mbeya mnafuatilia mambo ya watu?
We hatari. Hatari unaambiwa. Tunafuatilia, unaambiwa harakati zetu sisi tunapenda. Tukiingia YouTube tuone tukio gani, mimi nikupopoe upopoke. Sisi ndo tunachangamsha mitaa, tunachangamsha media, maisha yaende. Kwani kitu gani?
Kama tembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.